Umewahi kujua ni namna gani ambavyo Mungu ameweka vitu katika mikono ya watu wanaokuzunguka? Mungu ameweka vitu katika mikono ya watu wanaokuzunguka. Na fursa nyingi zipo katika mikono ya watu, na watu wamebeba vitu. Na wakati mwingine unaweza usielewe sana wale watu ambao Mungu amewaleta katika maisha ya kwako. Na kama kuna jambo ambalo asubuhi ya leo tunaweza tukaliangalia kama falsafa ya maisha yetu, ni wale watu ambao Mungu amewaleta katika maisha ya kwetu na wakiwa wamebeba pia destiny za kwetu. Na unaweza ukajiuliza mara nyingi unaposoma Biblia, kwa nini baadhi ya watu ambao Mungu aliwaleta walikutanishwa katika maisha yao kwa namna ya kipekee yalikuwa na impact kubwa kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Ninakumbuka sana mtumishi wa Mungu ameongea juu ya Potifa alipomwangalia Yusufu na akaona ndani yake kuna sababu kubwa ya kumng'ang'ania, kwa maana kuna baraka nyingi alizozipata tu kwa kujuana na Yusufu. Kuna mtu ambaye akiingia kwenye maisha ya kwako amebeba kitu cha Mungu kwenye maisha ya kwako kwa namna ya kipekee, na wengine hawana hata sura ya kufanana kihivyo, lakini sijui kwamba umewavalu kiasi gani kwenye maisha yako. Ninakumbuka house girl aliyekuwa katika nyumba ya Naamani aliwaambia, laiti huyu bwana angekuwa katika nchi ile ya Israeli angepona ukoma wake. Ni house girl, anasuuza vyombo jikoni, ndiye aliyekuwa amebeba destiny ya Naamani. Naamani alikuwa anaenda kutupwa nje kwa sababu ugonjwa wa ukoma ulikuwa unatengwa, huwezi kushirikiana na watu, na Naamani alikuwa mkuu wa majeshi ya Washami. Kwa hiyo nataka kusema nini? Mtu katika maisha ya kwako, nani asiyejua ya kwamba Sauli, the first king of Israel, alipata ufalme kwa sababu ya houseboy aliyekuwa nyumbani kwao. Siku punda walipopotea, akaenda kutafuta punda na akachoka alipowakosa kila mahali. Alipotaka kurudi, houseboy akamwambia, tumesikia kuna muonaji hapa anaitwa Samueli, twende tukamuone. Lakini Sauli akamwambia, sina hata fedha. Houseboy akamwambia, nimesevu vihela vyangu mnavyonipaga vya manyanyaso vya mishahara, nitakwenda kumuona mtumishi huyo nabii anayeitwa muonaji Samueli. Akampeleka. Alipomkutanisha na Samueli, Samueli akamwambia, usiogope, kwa sababu wewe ni mfalme wa kwanza wa Israeli na wale punda wamekwisha kupatikana. Akampaka mafuta, akawa the first king of Israel. Even nafasi ya ikulu, nafasi ya ufalme wa kwanza, presidential office ya kwanza ya Israel ilibebwa na kijana aliyekuwa nyumbani kwa kina Sauli ambaye ni houseboy. Nafasi haitoshi. Pengine nizungumze juu ya Naomi na Rutu. Rutu ambaye aliolewa akakaa miaka 10 bila mtoto, na waume wale wakafa, na watoto wa Naomi wakafa, Maaloni na Kilioni. Lakini Rutu akamwambia Naomi, nitakwenda pamoja nawe, nitakufa pamoja nawe, utakakozikwa na mimi nitazikwa, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na watu wako watakuwa watu wangu. Lakini Orpa akaondoka. Katika dunia hii wapo watu wa aina mbili, pengine wanaweza wakawa katika maisha ya kwako. Kuna Orpa ambaye kumwacha mtu, yani kuachana na mtu aliyebeba wakati mwingine baraka zake, it is very simple, ni kama kutema mate. Lakini kuna watu ambao hawako kirahisi kuvunja mahusiano ambayo ni ya kimungu. Huku duniani Mungu hakuletei watu wote bure. Kuna ambao Mungu anasimama kwenye maisha yao wakusaidie kufika mahali fulani. Umeangalia sana madhaifu na umeangalia sana maadui kuliko yale mapenzi ya Mungu. Hata wabaya wamewekwa kwa siku ya ubaya. Si tu kwamba Yesu hakumfukuza Yuda kwenye hazina, lakini pia hasingepata mtu mwenye profession ya unafiki kama Yuda ili kanisa liwepo. Yaani professionally wa kinafiki, mnafiki mbobezi, asingeweza kumpata kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo kumfukuza kwenye ministry ni kuharibu mpango wa Mungu wa usaliti ili kanisa Liwepo. Yuda ana mchango wa kuokoa. Punga mkono wako pamoja na mimi. Alafu ngoja nikwambie, hujawahi kujua ya kwamba hata wabaya wamewekwa katika siku ya ubaya, na wabaya na wakati mwingine maadui zako watakuvusha. Na Yesu alijua huyu ni mtaabishaji, ni mtesi, lakini ananivusha kuingia kwenye taji. Nitavaa taji ya miiba, lakini baadaye nitavaa taji ya dhahabu. Yes, huyu ataniletea taji ya miiba, lakini baadaye nitavaa taji ya dhahabu. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu amewaleta katika maisha ya kwako. Nafasi haitoshi, ningezungumza juu ya Mordekai ambaye alimchukua Esther akiwa mtoto yatima alipofiwa na wazazi, akajua hii ni lulu, ni dhahabu, akabeba yule mtoto yatima, akaenda akakaa naye akamlea. Badala yake Esther ndiye alimuondoa Mordekai akiwa mlinzi wa night support kule nje, akamuingiza akaenda akawa waziri mkuu katika serikali ya Babiloni. Mtu ambaye umembeba au amebeba maisha ya kwako. Sasa ninaogopa sana nikisikia kila mtu akisema mimi nothing to lose. Yani mtu anakuambia nothing to lose, yani hakuna mtu ambaye anaweza kanibabaisha. No. Walifahamu hivyo. Laban akamwambia Yakobo, usiondoke tafadhali, ninakusihi. Na huyo Rutu akamwambia Naomi, nitakwenda pamoja nawe. Badala yake Rutu alizaa wafalme kuanzia Daudi na Suleimani mpaka na Yesu mwenyewe. Na summarize kwa kusema nini? Nataka niseme angalia sana na uangalie mno na uwe na discipline ya watu ambao Mungu anawaleta maishani mwako. Wakati mwingine utapishana na gari ya mshahara, hutaamini, kwa sababu kuna watu ambao hawawezi kuthamini na kuna watu ambao hauhitaji wakupe fedha. Na hili nitarudia kwa sababu kuna watu wengine mnakaa na watu kwa sababu ya nafasi, kwamba akiwa mkuu wa mkoa, akiwa waziri, akiwa askofu, akiwa mtu fulani atanitaja mahali fulani. Never. Nimezungumza habari za mahouse girl na mahouse boy walioleta destiny ya watu wakubwa. Nataka nikwambie usikae na mtu kwa sababu una dili lako. Yaani kuna wengine mnachukua watu kwa sababu ya fedha. Yaani nikiwa na harusi atanichangia, nikiwa na no. Unahitaji mtu ambaye wala hatakupa chochote isipokuwa uwepo wake tu. Wachache wanakubali, wengine wanasema mchungaji angalau awe na hela, awe na dola, awe na nyumba. Waliomsababisha Sauli kuwa na ufalme wa kwanza wa Israeli ni houseboy. Aliyemsaidia Naamani akae ikulu ni house girl. Na mimi nataka nikuambie kuna watu ambao unawahitaji maishani mwako. Na nilishasema tena hapa, wakati mwingine usiwe unatafuta mno vitu katika mikono ya watu. Wawepo tu. Hata Potifa alitaka Yusufu awepo tu kwenye maisha yake. Lakini si hivyo peke yake. Laban alitaka tu awepo kwenye maisha yake Yakobo. Lakini pia na Rutu alitamani Naomi awepo tu kwenye maisha yake. Wewe ni nani ungefikiri awepo kwenye maisha yako na unaweza kumprotect na kujua kabisa kuna mahali Mungu ananibarikigi hapa? Pengine ni rahisi mno kuondoka na haujajua huko unakoelekea ni mahali pagumu kuliko unakofikiria. Miaka ya 90 baba mmoja alifanikiwa kufanya investment kubwa sana. Alikuwa anafanya kazi UN huko New York. Mke wake ni ametokea Afrika Mashariki, hapa Afrika Mashariki, alafu ni darasa la 7, hakusoma kihivyo, akawepo yuko huko, ni mama wa nyumbani. Kwa neema ya Mungu wakati ule alipata watoto kama watoto 7 hivi, wakawepo pale, na alikuwa anafanya kazi ya muda mrefu pale. Walikaa New York kama miaka zaidi ya 25, walikaa pale fanya kazi. Wamekuwa na investment ndani kule Marekani, wamekuwa na investment kubwa sana huku East Africa. Alichokifanya yule baba alikosea. Hakujua kwamba maisha yake yamebebwa na yule mama ambaye hana chochote. Na hii ndio shida ambayo ninaionaga wanaume wengi wakifanikiwa, walio wengi wakifanikiwa wanaona wake zao si kitu, na hapo ndipo biashara inaishiaga hapo. Akaanza kumnyanyasa yule mama. Alichokifanya, alioa binti anayelingana na mtoto wake wa pili.
Tena binti kabisa hivi. Kwa hiyo yule mama akanyanyasika. Mungu akamsaidia, akatravel, akatoka New York, akarudi nyumbani hapa East Africa, akaanza kufanya kazi nyumbani kwa watu. Akaanza kufanya kazi nyumbani kwa watu, na hakuwa na matumaini ya kitu chochote kwenye maisha ya kwake. Lakini yule akafikiri ya kwamba kwa namna ya tofauti ameweza kumdhibiti, ameweza kumharibia maisha yake. Lakini yule mama akarudi, akajipanga. Kitu cha ajabu, vile vitu vyote viliisha, na ile nafasi na uwekezaji na ufukara wa ajabu. Na yule binti aliolewa naye akamkataa, akamwacha, akaondoka. Lakini baadaye yule mama leo yuko hapa East Africa, ni mmiliki wa viwanda. Ni mmiliki wa viwanda. Yule darasa la saba liver. Na yule baba alifika mahali akasema sio wa type yangu tena. Kuna mtu aliamini kwamba ni elimu yake inamsaidia, kumbe ni tabasamu la yule mama. Akimtabasamia tu hivi ni dola. Yaani akimtabasamia, aliimba Bahati Bukuku, Bahati Bukuku akasema hajui kama tabasamu langu tu hivi ni euro. Hivi akitabasamu yule mama, cheo, una habari. Wewe nyanyasa mke wako aliye. Machozi ya mtu aliyenyanyaswa, machozi ndiyo kimiminika, ndiyo kimiminika cha ghali. Machozi ya manyanyaso ni kimiminika cha ghali kuliko vimiminika vyote duniani. A very expensive liquid, tears, machozi. It is a very expensive liquid dunia nzima, kwa sababu 1% ya machozi ni maji, 99% ya machozi ni hisia inayotoka moyoni. Usithubutu kumjeruhi mtu, hakikisha wanaokuzunguka unawatengenezea furaha. Tumsifu Yesu Kristo.